Like Mose anaweza ua mtoto, nikasema acha kwanza nikaeke kwanza naye, nikasema mtoto anateseka hapa na nje, acha kwanza nirudishe mama yake. Ndio nikaenda hapo kwa duka nikaambia mtu najua mtoto, akasema aje, eh, namjua.
Na hiyo siku ulikuwa unamchukua, ulijuaje ni huyo mtoto ndio unafaa kuchukua?
Sasa mimi nilikuwa tunatembea, nikakumbuka Mose alisema akinipatia simu, nikimpelekea mtoto atanipatia simu. Sasa nikapatana nako katoto kakitoka nikakachukua. Sasa venye nilifikiria nipelekee Mose nikasema acha kwanza akaekee huku kwetu, siku ndakuwa na free time ndampeleka.
Wow, guys, not guys, like parents, be aware, be aware. Hata kama si mzazi, by the way. Be your sister's keeper, be your brother's keeper. Ukiona mtoto wa mtu ako in danger, make sure ume take action yenye inafaa. Because nowadays, like hata hao watu wa gari ni kama pia wame notice that watu wanawamulika sana au wenye wana kidnap watoto wadogo, na mnajua what happens after mtoto mdogo amekidnapiwa, especially siku hizi sasa, especially siku hizi mmekuwa mkiona kenye kimekuwa kiendelea Kenya, and ni kama serikali yenyewe haishughuliki. Mmejionea jana what happened pale Kahawa, ni Kahawa Wendani, if I'm not wrong, a 15 year old ndio alitumika kwenda kuchukua mtoto in an exchange ya simu, apeleke mtoto apewe simu. Just imagine, imagine akili yake ni kidogo hivi, yaani unachukua mtoto wa mtu unaenda unampeana ndio upewe simu. Listen to this girl.
Sasa nikapatana nako katoto kakitoka nikakachukua. Sasa venye nilifikiria nipelekee Mose nikasema acha kwanza akaekee huku kwetu, siku ndakuwa na free time ndampeleka.
Mose ni nani kwako?
Mose ni rafiki yangu.
Jina ingine?
Ai, mimi namjua kama Mose.
Ako na miaka ngapi?
Ni mrefu, simjui ako na miaka ngapi. Ni kijana mrefu tu mweusi.
Anakaanga hapo raunda?
Eh.
Raunda wapi juu mimi Sijui.
Roundabout. Hapo highway hapo juu alafu hapo raunda.
Naona
Okay.
Sometimes kama sasa anakaa huko Majengo.
Majengo ya 44.
Eh.
Yeye anapelekanga wapi watoto mkishampelekea?
Sisi huko tutajua tu.
Mi juu hiyo ni mimi siku yangu ya kwanza ndio nilikuwa nimeenda huko akaniambia hivyo.
Majengo.
Hapo raunda. Hiyo siku yangu tu ilikuwa siku yangu ya kwanza ndo akaniambia hivyo.
So wewe ulienda kuiba mtoto ndio upewe simu?
Eh.
Na ukapewa simu?
Sikupewa bado simu, juu sikumpelekea bado mtoto. Nilisema acha kwanza akaeke kwetu, siku ndapata free time nitampeleka.
Ulijuaje atamuua?
Sikuwa najua, juu mimi alisema nimpelekee mtoto.
Na by the way, jana aliponea. If it were not for these people, by the way, kina Truth Watchdog walikuwa pale cause he was the first person mwenye pia aliair that nini kwa channel yake, and then mkakuja kuiona pia kwa Citizen wameiair and all that. So guys, be aware, be aware. Kuna watu wana run that nini yenye mkichukua watoto mnapeleka. That's why mnaona nowadays watoto wanapotea potea, cause of course mtu atachukua mtoto anajua kuna pesa ya haraka, anaenda apeane aendee mwingine. Watoto wapumziki, na wakienda si ati wanapeleka wa mtu at least in future hata wakigrow unaweza wapata. Hapana, wanaenda wanauliwa, wanafanyiwa zile vitu watafanyiwa, kama ni mambo na rituals and all that, mtu anaridhika, wazazi wanaachwa wakilia like that. Hiyo kesi ya jana, kama mlisikiza hiyo story vile ule mama alikuwa anasema, not the mother, the dad alisema wamestruggle sana kutafuta mtoto, wamekaa miaka mingi wakitafuta ule mtoto, and then all of a sudden mtu anatoka from nowhere anakuja naiba mtoto. And umesikia vizuri ule mtoto, ule msichana vile alikuwa anasema, pia alikuwa anaelezea akisema kuwa cause huyu mtoto alikuwa nyumbani kwa huyu msichana, bado hakuwa amempeleka kwa that man mwenye alikuwa anasema ni Mose. Na pia the guy ni mjanja, hataki kuongea ukweli, hatujui ni innocent, too innocent ama vile watu wanasema ama ni mjanjezi kivyake. Alisema hakuwa amepelekea Mose mtoto kwa mtoto ametafutwa sijui for 3 days, sijui ni 3 ama 2, na amekuwa kwa kina msichana. Alisema hakuwa amepelekea Mose mtoto kwa alikuwa na dhani Mose atamuua. Unaona? Unaona? Msichana kuna ujanja. Na watu wanasema hapana, msichana innocent, ni muyang, anaongea ukweli. Until Wako akuja apotee hivyo, ndo utajua hakuna mambo na innocence hapo. Lakini kama si kusaidiana, by the way, watu walisaidiana. Na pia CCTV ilisaidia sana. Cause ndio msichana akuje kushikwa, alikuwa ashaenda akachukua mtoto and then alikuwa amerudi. Alikuwa amerudi round 2. Sijui ni watoto alikuwa ameitisha watoto wawili ama watatu ama wanne ndio awapeleke wote at once ama. Cause alikuwa amerudi tena round 2 kusaka mwingine. Sasa hapo kwa kusaka mwingine, cause already walikuwa washaangalia kwa CCTV wakamuona. Ndo akaweza kushikwa. And then mliona pale kwa police station zile drama zilikuwa pale. The crowd ilikuwa tu, ilikuwa imejaa. Ilikuwa inataka kumaliza. Na kama mapolisi hawangefika pale, like kama angepelekwa police station, angemalizwa. Na pia shukuru wale watu walikuwa na wao. Because walikuwa wanamtetea, like everyone was like, hapana, msimfanyie kitu mbaya, msimfanyie anything. Yeah, so ako na bahati sana by the way, ako na bahati sana. Hao watu walianza kumprotect mpaka akamfikisha kwa police station. Wale watu walikuwa na makasiriko sana because ilibidi wafukuzwe pale kwa police station ndio waache kutoka. Walikuwa wamekwama hapo, walikuwa wanasema wapewe yeye. And pia nimeona comment, like this comment ilikuwa like huyu dem, like ako kasichana kakikuwa a boy child, angekuwa boy child, like eti angekuwa ni boy, sasa angekuwa ashamgongwa, like watu wangekuwa wanamuongelesha wakiwa wamchapa. Eh? Na ina make sense by the way, ni kweli. Ni kweli mimi naweza sema sometimes wanaume sijui, like sijui watu wachukuliaje. Angekuwa ametandikwa kutandikwa, but huyo msichana hakushikwa hata na mtu mmoja. Hata kama ile crowd ilikuwa imejaa. Wa? Jamani, tuchunge watoto wetu. Ukiona hata kama ni mtoto wa jirani yako, like mahali anaelekea si kuzuri, chukua hatua. Chukua ule mtoto, mrudishie wazazi wake. 'Cause just imagine. Oh, chukua mtoto wa mtu uende upewe simu. Zile pesa ule mtu atatengeneza pale ni mingi. 'Cause hao watu wanaenda tu kufanyia hao watoto ni rituals peke yake. 'Cause kama si rituals, watoto wangekuwa wanauliwa. Hizi unyama umekuwa mwingi sana. Yo, mimi nilijionea maajabu. Watu wameshinda huku wakisema, oh, mchunge magari, but si gari peke yake. So mkiangalia gari pia, mkichunguza gari pia muangalie utu tusichana tudogo tudogo utu tunatumika vibaya sana. Eh? Juu mtu anataka kitu ya kumsustain. Anatafuta kwenye kote kwenye tu anaweza pata kakitu. Huko ndio ataenda, hata kama ataambiwa alete tu kitu ya mtu ataleta. Bora apewe kitu anataka. I felt kale katoto mliona vile kalitoka tu nje hivi. Kakimbia tu kakiitana baba baba baba. That was the hiyo ndio ile part yenye nilisikia tu machozi like kulia. Naweza imagine mtoto amezoea mamake babake and then amekaa siku 3. Hakuna kitu kama hiyo. So guys, what do you think? What do you think? Subscribe, like, comment and share. And pia serikali yetu ichukue hatua kwa hii kitu ni kitu imekuwa like hii kitu imekuwa too serious. Hii kitu ni kitu inataka kuaddressiwa na ichukuliwe like serious because watoto wanapotea potea. Watoto wanapotea. Na wakipotea ni hivyo. Siku hizi mtoto wako akipotea, chances ya kumpata akiwa uhai ziko 0 0 0 0 0 0. Hata kama kwa miaka 10 ama miaka 20. So serikali yetu tafadhali wafanye tu kitu haki. Wafanye kitu. So guys, let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video. Yeah.